Takwimu za wiki NBC Premier League wiki iliyomalizika hapo. Takwimu hizi zinasema kwamba bingwa wa ligi ni Yanga. Yanga imeibuka bingwa ikiwa na pointi 75, ikiwa pale juu kileleni kabisa kwa mara ya tano mfululizo. Ehe. Walioshika nafasi ya pili ni Simba wenyewe wakiwa na pointi 73. Azam wakisalia nafasi ya tatu wakiwa na pointi 64. Takwimu za msimu zinaonyesha mechi zilizochezwa ni mechi 240. Ni mechi nyingi hizi. Mechi zilizochezwa ni 240 na jumla ya mabao ni 524. Wastani wa mabao kwa mechi ni mabao 2.18. Ushindi wa nyumbani ni asilimia 45, sare ni asilimia 28 na ushindi wa ugenini ni asilimia 27. Matokeo makubwa ya wiki au mzunguko wa mwisho. Matokeo au mzunguko wa mwisho unaonyesha kwamba JKT Tanzania hawa walicheza na Yanga, ambapo Yanga waliibuka na magoli 3-0 dhidi ya JKT. JKT hawakuweza kupata hata lile goli la kufuta machozi. Ni 0-0 ni nini? Simba wenyewe hawa waliibuka na goli 1-0 dhidi ya KMC ambao waliibuka na goli 0. Azam FC hawa waliibuka na mabao 2 ambapo walicheza na Dodoma Jiji na Dodoma Jiji hawakupata bao hata moja. Fountain Gate walipata mabao 4 dhidi ya Singida Black Stars ambao na wenyewe walipata magoli 3. Coastal Union walipata mabao 2, Pamba Jiji wakapata bao 1. Mbeya City na Tabora United hawa walitoshana nguvu, hawakuweza kufunga bao hata moja kwa timu zote. Tukiangalia sasa wafungaji bora wa ligi kuna Faisal Salum, Faisal ambaye anaichezea Azam FC. Jamani, Faisal anaichezea Azam FC yupo miongoni mwa wafungaji bora wa ligi. Allan Okello huyu anaichezea Young Africans, Yanga Sports Club. Aha, Mosi Ndumumwe huyu anaichezea Singida Black Stars na Ndosi ndiye aliyeibuka mfungaji bora wa msimu wa mwaka 2025 2026, akimzidi Faisal kwa pointi 1 nadhani. Mfungaji mwingine bora ni Matthew Tegisi. Mosi jamani ni mfungaji bora, okay. Matthew Tegisi naye yupo miongoni mwa wafungaji bora wa ligi pamoja na Fabrice Ngoye. Huyu naye ni miongoni mwa mfungaji bora wa ligi. Takwimu za Yanga zinaonyesha kwamba klabu ya Yanga yenyewe imecheza michezo 30, imepata ushindi mechi 23, sare ni mechi 6, imepata kipigo mechi 1, mabao ya kufunga Yanga wamefunga mabao 71, wamefungwa mabao 9, tofauti ya mabao ni 62. Hizi ni takwimu za Yanga. Yanga ambao wameibuka mabingwa bwana. Yaani sasa hivi ukiingia uko YouTube karibu kila habari unayoiona lazima ukutane na picha ya wachezaji wa Yanga au ukutane na headline inayohusu Yanga. Haya, hongereni sana Yanga bwana kwa kutoa ubingwa. Na geukia hapa takwimu za Simba. Simba wenyewe wamecheza mechi 30, wameshinda mechi 22, wamepata sare mechi 7, wamepata kipigo kwenye mechi 1.
Mabao ya kufunga ni 54. Simba wamefunga mabao 54. Mabao ya kufungwa ni 11 na tofauti ya mabao ni 43. Kwa ujumla naweza kusema kwamba Yanga ndio timu iliyofunga mabao mengi zaidi. Kwa sababu Yanga imefunga mabao 71 mpaka kukamilika kwa msimu. Yanga pia ndio timu iliyofunga mabao machache zaidi, ikiwa imefunga mabao 9. Tofauti ya pointi kati ya Yanga na Simba kumradhi, Yanga ndio timu iliyofunga mabao mengi zaidi, imefunga mabao 71. Tofauti ya pointi kati ya Yanga na Simba ilikuwa ni pointi 2 pekee. Wamepishana padogo sana. Azam FC ilimaliza msimu katika nafasi ya 3 na kufuzu mashindano ya CAF. Wadau wa mpira wanauliza Pacome ataweza kushiriki mashindano ya CAF? Inawezekana kweli akawa amepona au atakuwa bado anaendelea kuuguza mguu wake? Kwa hiyo takwimu zinaonyesha kwamba ubingwa umeamuliwa kwa tofauti ya pointi 2 pekee. Yanga ilimaliza msimu ikiwa na wastani wa chini ya bao moja la kufungwa kila mechi 3, ishara ya uimara mkubwa wa safu ya ulinzi. Mzunguko wa mwisho ulitoa mabao 16 katika mechi 8, wastani wa mabao 2 kwa kila mechi. Hizi ni takwimu hizi. Shamsi anasema yule njiti yuko live anaongea kuhusu Yanga. Hey, jamani kuna njiti tena? Nani anaitwa njiti jamani? Ni jina la mtu hilo au ni nini? Eti Shamsi. Watu wana maneno kweli kweli. Hizi ni takwimu ambazo nimekusogezea kwa mchana wa leo. Bado still ni asubuhi, saa 6 bado haijafika. Okay, niko sahihi. Asubuhi. Shamsi anasema jana amefanyiwa upasuaji, baada ya wiki 6 watatoa tamko kwamba atakaa nje kwa muda gani. We Mwenyezi Mungu amsaidie kwa kweli. Rejea Media anasema pamoja sana Samlai, Kipangula hapa. Asante sana Kipangula kwa ujumbe wako, asante sana kwa kutufuatilia. Nikuombe kama bado hujasubscribe hapo kwenye channel yetu YouTube tunapatikana kwa jina la Tanganyika Productions, uweze kufanya hivyo. Gusa hayo maandishi yaliyoandikwa subscribe, alafu gusa kitufe cha kengele. Unaweza kusikiliza Imbanasi Radio kupitia tovuti ya Imbanasi ambayo ni www.imbanasi.com. Kwa watumiaji wa iPhone na kompyuta, ingia Google, andika Imbanasi Radio, zitakuja streaming radio platforms mbalimbali hapo. Utafungua linki mojawapo kati ya hizo zitakazokuja, alafu utakliki kwenye play na hapo utaweza kutupata vyema kabisa. Tunakukaribisha sana uweze kutangaza nasi, uwafikie watu wengi kwa gharama ndogo. Unachotakiwa kufanya ni kuwasiliana na idara ya masoko Imbanasi Radio kupitia nambari ya simu 0762380376 au 0677071019 na utatupata vyema kabisa. Tembelea mitandao yetu ya kijamii huko Facebook na Instagram kwa jina la Imbanasi. Andika Imbanasi bila kuacha nafasi. YouTube utatupata kwa jina la Tanganyika Productions, na hapo ni kuombe uweze kusubscribe na kuturn on notification. Ikiwa una maoni, dukuduku, pongezi, kero, chochote ambacho ungependa kushare na Imbanasi, usisite kutuma ujumbe wako mfupi kupitia barua pepe ambayo ni imbanasitz@gmail.com. Na ungependa kufahamu mengi zaidi kuhusiana na Imbanasi Radio, basi tembelea tovuti yetu ambayo ni www.imbanasi.com. Tunakuambia Imbanasi Radio, tusali na tuimbe pamoja. Dakika ni 48 zimeondoka baada ya kugonga 6 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Tupate mapumziko alafu nitarejea kukuambia ni kitu gani kinafuata.
Ujuzi Technology, sisi ndio mabingwa wa digital marketing, graphic design, printing, photoshoot, video production, social media management, website and software development. Tupo Dodoma mjini. Wasiliana nasi 0762582688. Email ujuzitechnology@gmail.com. Ujuzi Technology, sisi ndio mabingwa. Msikilizaji wa Imbanasi Radio, kila siku saa 2:30 mpaka saa 3 kamili asubuhi kwa saa za Afrika ya Mashariki, tunaungana na idhaa ya Kiswahili ya Radio France International kwa ajili ya kupata habari na makala mbalimbali. Usikose kusikiliza Imbanasi Radio kila siku. Kila sauti ina thamani. Karibu Tanganyika Productions. Sisi ni wataalam wa audio recording, mixing and mastering services na matangazo.